So kuna issue ambayo nilikuwa nataka tuiangalie hapa mara moja tu, na hasa unajua siku hizi kuna huu mfumo wa parking ambao umetengenezwa na TARURA. So sometimes unakuta sijaona karatasi yoyote, lakini nakuwa nimeona kuna deni ambalo liko pale. Sasa nataka nikuonyeshe maybe kila baada ya wiki au siku mbili tatu ni vizuri kwa una check kwamba unadaiwa kiasi gani, which is very nice, kuhakikisha kwamba unakuwa huna zile duplicate za madeni na nini hivyo yani. So kitu ambacho nitakifanya hapa mimi, mara nyingi ninakuwa sijaishika ile URL ambayo natakiwa nikumbuke. So ninachofanya, ngoja nikuoneshe hapa mara moja tu. Kwa hiyo utashangaa tu ninaenda moja kwa moja kwenye tovuti au Google. Nikifika Google na tafuta sasa, labda naweza nikasema parking TARURA. Kwa hiyo hapo itanisaidia mimi kuweza kujua au kupata ile link ambayo ninatakiwa niende sasa nikaangalia deni langu. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye Termis ya web system ambayo ndio system ambayo ninatakiwa ni check sasa hiyo parking yangu inakuaje. Ambacho ni kitu ambacho na kushauri kwamba from time to time uwe una check hiyo. Ngoja ifunguke hapa mara moja nikuonyeshe nini unatakiwa kufanya. Yes, hii hapa ikisha kuwa imefunguka, then hapa unaweza ukaingiza namba ya gari ambayo unataka kucheck, which is very nice. Kwa hiyo nitakuja hapo na nitajaribu kuingiza namba ya gari ambayo nataka ni check na nita search. Kwa hiyo nikisha search nitapata taarifa kwamba ninadaiwa kiasi gani, na ninaweza nikaja hapa kwenye kuangalia tiketi na nikakuta maeneo ambayo nilipata muda wa kuegesha gari na nikawa ni kwa siku na muda ambao nimeweka. Nadhani pia naweza nikaenda hapa kwenye kufanya malipo na nikaandika huduma ambayo nataka kufanyia malipo, na mimi nitajaribu kujaza hapo namba nilionayo. Na hapa ninafanya moja kwa moja kwenye web. Nataka nijaribu kufanya hiyo kama nitapata. Okay. Yes, na message imekuja kwenye simu yangu na nitaingiza taarifa za password, kwa sababu huwezi kuona, lakini tayari nimekwisha kufanya hivyo. Na ngoja nipate ujumbe wa message kwamba malipo yamekamilika. Saa hizi nikija hapa nikijaribu ku search nitaona sidaiwi chochote. I think hiyo ndo step rahisi kabisa ya kuweza kujua kama unadaiwa na kuweza kufanya malipo kwa ajili ya ushuru wa parking. I think that is very nice. Okay. So kwa kurudia tu pale kwenye malipo ni kwamba wanatuma push message, unaingiza tu password, ukishaingiza password tayari unaweza kufanya malipo. Yani process iko very straightforward. Kwa nakushauri na waingia kwenye hii hapa website, unaweza ukachagua hii hapa ni termis.tarura.go.tz, na pia unaweza ukapata taarifa za parking yako ya gari. Wewe unajaribu kucheki mara moja mara mbili kwa wiki kuhakikisha kwamba huingii kwenye madeni. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine, kama una maswali una nini, unaweza kuniachia hapo kwenye comment section ya hapa YouTube at Yesaya Software.